رب العالمين يا رب. ربي لم تنكسني إن أسأت وزدتني كأنني أسأت الإحسان منك تفضلي وتكرمي ورضا. اللهم فصل وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wake Muhammad, rehma na amani juu yake, insha Allah, pasina kurefusha muda, tazungumzia kuhusu ataqwa au akhawf min Allah. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Maanahu tasaddaqu billahi wa amalu bi ta'ati. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe enyi mlioamini Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu na uitizamishe nafsi yako nini ambalo umetanguliza kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima baada ya kufa au siku ya Kiyama. Imam Ghazali anatuambia maanahu, maana yake tasaddaqu billah ni kufanya kwa, yani kumsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amal bi ta'ati, na kufanya kwa taa Mwenyezi Mungu, liyajidu thawabaha yawm alqiyama, ili upate thawabu yake siku ya Kiyama. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na uogope Mwenyezi Mungu, yaka Mwenyezi Mungu anayajua yale mnayoyafanya. Min alkhairi, kutokana na khairi, wa shari, na kutokana na shari. Fa innal malaikata, hakika wa malaika, wa samai, na mbingu, wal ardu, na ardhi, wa laila, na usiku, wa naharu, na mchana, yaumul qiyamati yashhaduna bima amila ibn adam, itatoa ushahidi kwa yale ambayo binadamu alifanya, ni ya khairi, kutokana na khairi, au shari, au kutokana na shari, au maasiyatin, au kutokana na maasiya, hata anjawariahu yashhadu alayhi, mpaka viungo vya mwili vyote vitatoa ushahidi kwa huo mtu vile alivyofanya. Wal ardu tashhadu lilmu'minina wa zuhudi, na ardhi itatoa ushahidi kwa mu'min na zuhudi, yule ambaye alikuwa anaipa dunia nyongo. Zuhudi, maana zuhudi ni kupa hii dunia nyongo na kufanya yale ambayo katika toa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watashhadu ala al-kafir wal asi, na utatoa ushahidi kwa yule kafiri na asi, mwenye kuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi hadithi sharif an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, katika hadithi sharif anasema Mtume Mwenyezi Mungu Abi Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehema na juu yake, ya hadha alayat, kuhusu hii aya, yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku ambayo ardhi itatoa habari yake. Hapa sote zilzala. Qala tadruna ma akhbaraha, je, mtume akauliza, je, mnajua habari yake? Qala la Allahu wa rasuluhu alam, akasema mtume na Mwenyezi Mungu ndio wajuaye. Qala al-ardu, kala akasema al-ardu fa inna al-akhbaraha tashhadu ala kulli abdin au ummati bima amila, hakika ya ardhi itatoa ushuhuda kwa kila yale aliyofanya binadamu, au ala dhahriha, katika utukufu wake, ala amal yawma watakulu, nitasema amila kadha wa kadha, fahadha akhbaraha, huyu alifanya hivi na hivi, na hii ndio habari yake. Almu'min, mu'min huwa alladhi yakhafu Allah ta'ala bijamii jawarihi, yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa na viungo vyake vyote pamoja, kama qala Fakihi Abu Layth Samarkandi, vile anavyotuambia Fakihi Layth Samarkandi, mwandishi wa kitabu ambacho kinaitwa Tanbih al-Ghafilin, alamati yakhafu Allah ta'ala, dalili za kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ta'ala tadhhuru ala sab'ati ashiya, inadhihirika kwa mambo masaba. Awaluha, ya kwanza, tunaona ya kwanza lisanahu, ulimi wake. Wayamna'u min alkadhibi, inafaa muumini aizuie ulimi wake kutokana na uongo, walghibati, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha, walbuhtani, na maneno ya upuzupuzi, wa kalamu alfudhuli, na maneno ya fudhuli. Wayajalahu mashghulan bidhikrillah, na ijalie ulimi wake iwe yenye kushughulika katika kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tilawati alquran, na kusoma Quran, Wa mudhakaratu alilm, na kutaja ilmu, yani utaji wa ilmu. Hiyo ndio kiungo cha kwanza tumeona ulimi. Mtu lazima azuie ulimi wake katika mambo yote machafu isipokuwa yale ambayo amamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathani, tunaona ya pili, alqalba, roho yake. Fayakhruju minhu aladawatu walbuhtani, basi aiondoe katika roho yake uadui na upuzi. Wa hasadu alikhwanihi, na uchuki au uhasidi kwa ndugu zake. Anna alhasad, ya kwamba huu hasidi yamhu alsayiat yamhu alhasanat, kama qala sallallahu alaihi wasallam, inafuta mema vile anavyotueleza Mtume rehma na amani wake, alhasadu yaakulu alhasanat kama taakulu naru alkhataba, uhasidi hula mema vile moto unavyokula kuni. Wa'lam, na jueni ya kwamba anna alhasad min al-amrad al'azimati fi alqalbi, ya kwamba uhasidi ni moja miongoni mwa maradhi makubwa ya moyo. Wala tadawa al-amrad alqalbi illa bililmi wal-amal, wala huwezi kutibu maradhi ya nyoyo isipokuwa katika ilmu na vitendo. Hiyo ni ya pili, tunaona moyo. Inshallah tuendelee ya tatu. Wa thalith nadharahu, mtizamo wake. Fala yanzuru ila alharam min alakli, wala asiangalie vitu vya haramu ama iwe kutokana na chakula, wa sharabi na vinywaji, wal kuswati na mavazi, wa ghairiha na mengine ambayo si hayo, wa ila dunya birughbati, wala asiangalie dunia kwa matamanio, bali yakunu nadharahu ala wajhi al-i'tibari, bali iwe mtizamo wake kwa sababu yani mtizamo wa kuzingatia. Wala yanzuru ila ma la yahillu Allahu lahu, asiangalie kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu hajamhalalishia. Warabi, kiungo cha nne, batnuhu, tumbo lake. Fala yadkhula fi batnihi haraman fa innahu ithmun kabir, asiingize kitu chochote cha haramu tumboni mwake, hakika hiyo ni madhambi makubwa. Walkhamis, ya tano, yadahu, mkono wake. Fala yamuddu yadayhi ila alharam, alisinyoshe mkono wake katika haramu, bali yamudduha ila ma fihi ta'atu Allah ta'ala, so kuwa ainyoshe mkono wake kwa yale ambayo imo ndani ya toa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasadis, na ya sita, qadamahu, mguu wake. Fala yamshi fi maasiyati llahi, asitembee kwa ajili ya maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal yamshi fi ta'atihi wa ridahu, bali atembee katika toa Mwenyezi Mungu na yale ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu, wa ila sahbatihi ulamai wa salih, na kwa wenzake ama wa rafiki zake maulama na waja wema. Inshallah tuendelee kwa saba. Wasabi, anasema ya saba, ta'atuhu fayaj'alu ta'atuhu khalisatan liwajhi llah, toa yake yani ucha Mungu wake aijalie khasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yakhafu min riya, inaogope kutokana na riya, wa nifaq na unafiki. Fa idha fa'ala dhalika, basi akifanya hilo, fa huwa min alladhina, basi atakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu anasema, qala Allahu Ta'ala fi haqihim, anasema Mwenyezi Mungu alitukuka kwa haki yao, wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqin, hakika ya akhira kwa Mola wenu, kwa Mola wako ni wale wacha Mungu. Qala fi ayati ukhra, anasema katika aya pili, innal muttaqina fi jannati wa uyun, hakika wacha Mungu watu wa peponi au katika peponi na bustani. Wayambaghi almu'min, basi nafaa kwa mu'min an yakuna min khawfi wa rijai fayarju rahmatullah, basi nafaa kwa mu'mini awe katika hofu na matarajio, warajai na matarajio, farju rahmatullah, na akuwe saa yote mwenye kutarajia rehema za Mwenyezi Mungu, wala yayasu minha, wala asikate tamaa kwa hiyo rahma Mwenyezi Mungu, kama qala Allah Ta'ala, vile anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi alladhina amanu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, enyi waja wangu mlio Fanya israfu kwa nafsi zenyu au mliojidhulumu nafsi zenu, wala msikate tamaa katika rahma zangu. Wayabudu Allah, na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayarju an afalihi alkabiha, na regelee kwa yale mambo yake machafu, yani atizame mambo yake yale ya nyuma mabaya. Wayatubu ila Allah, ili atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwa minkum.